Lugha mpya. Kuna kunena kwa lugha aina mbili. Nukta mkato. Wakati Mungu alipoona wanadamu wamezidi akili, alileta machafuko ya lugha. Nukta. Fungua semi. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Funga semi. Nukta. Kumbe wanadamu wote walikuwa ni wamoja tu. Nukta mkato. Lugha moja na usemi mmoja. Nukta mkato. Fungua semi. Haya mkato, tushuke mkato, tukavuruge lugha yao mkato, wasipate tena kusikilizana wao kwa wao. Funga semi. Nukta. Mungu alileta adhabu kupitia lugha mkato, pia akaleta umoja katika lugha ya Roho Mtakatifu. Nukta. Amina.
Amina.
Katika ulimwengu
Amina.
tulikuwa na lugha moja
Amina.
na pakuwepo lugha nyingi.
Amina.
Wanadamu walikufuru Mungu,
Amina.
Mungu akawaadhibu kwa lugha.
Amina.
Mungu akawaadhibu kwa lugha.
Amina.
Baada ya Mungu kuwaadhibu kwa lugha,
Amina.
wanadamu wakasambaratika.
Amina.
Wanadamu wakasambaratika,
Amina.
wakaenda dunia nzima.
Amina.
Lugha ndio iliyowasambaratisha.
Amina.
Kwa maelewano ya kuwepo tena.
Amina.
Ili Mungu
Amina.
aone ni bora tena naenda kuwarudisha tena wanadamu
Amina.
wawe na lugha moja.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu,
Ibilisi ameshinda.
kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova.
Tusome tena.
Mungu katika Agano la Kale. Waisraeli walijiuliza sababu gani mataifa mbalimbali yametawanyika duniani kote yakiongea lugha mbalimbali. Nukta. Biblia hujibu mkato, muda watu walipokaa pamoja mkato, walipomkosea Mungu kwa dhambi ya kiburi mkato, Mungu akawapa adhabu ya kutawanyika duniani kote. Nukta. Amina.
Amina.
Wanadamu walipomkosea Mungu, Mungu aliwapa kipigo
Amina. Amina.
ndio wasielewane.
Amina.
Kutokana na lugha
Amina.
ndio kulikotokana na mila na desturi,
Amina.
ndio kulikotokana na maoka na mizimu.
Amina. Amina.
Sasa Mungu
Amina.
katika Agano la Kale
Amina.
alichokifanya wale watu waliomkosea. Tusome
Mungu katika Agano Jipya. Mungu wa Agano la Kale na Agano Jipya, jina lake ni nani? Kiulizo. Ni Bwana Yesu Kristo. Mkato. Ndiyo maana asema Yesu Kristo ni yeye yule mkato, jana na leo na hata milele. Nukta mkato. Yesu ameanza kuyakusanya mataifa tena katika kanisa lake. Nukta. Muujiza wa lugha wa Pentekoste ulikuwa alama ya kwanza. Nukta. Fungua semi. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu mkato, na wakaanza kusema kwa lugha nyingine mkato, kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kunena. Funga semi. Nukta. Amina.
Amina.
katika Agano Jipya,
Amina.
siku ya Pentekoste,
Amina.
kwenye mnara ule ule
Amina.
walianza kunena lugha mpya.
Amina.
ambapo iliwafanya
Amina.
wawe na lugha moja.
Amina.
Na hapo ulipo wewe upo, unaona tupo ndani ya kanisa.
Amina.
Muna Mungoni, muna Mbutusa, muna Munderewe, muna Mchaga.
Amina.
Lakini lugha yetu ni moja tu.
Amina.
Na lugha yetu inaitwa Kristo.
Amina.
Ndio lugha yetu.
Amina.
Maana yake hapana Myunani, hapana mtumwa, hapana mwenye haki. Sisi wote tumekuwa na lugha moja inayoitwa Kristo. Ndio maana upendo ndani ya kanisa, umoja ndani ya kanisa ni kutengeneza lugha moja katika ulimwengu huu.
Amina. Amina.
Nikienda kwa kiporoporo sitakuwa na wasiwasi chakula chake.
Amina.
Kwa sababu anajua desturi yetu zote.
Amina.
Tuko naye lugha moja katika Bwana.
Amina.
Tuko naye lugha moja katika Kristo.
Amina.